Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zetu. Asante.
Katika video hii tutaenda kujifunza njia ambayo itatusaidia katika kutatua hii tabia ya kuwa tunailisha mambo yetu. Utakuta mtu ana simu yake ya umuhimu ampigie, inaweza kawa kazini, inaweza kawa mtu wake, mpenzi wake nini. Unaona, unajua katika mawasiliano ni muhimu. Au inaweza kawa ni homework au kitu chochote tu cha umuhimu ambacho takiwa akifanye, lakini unakuta mtu anasema nitaifanya baadaye. Umeona? Na wanasema kinachowezekana leo kisingoje kesho. Kwa hii tabia tumekuwa tuko nayo, umeona, na ni watu wengi tumegandana nayo. Kwa hiyo sasa nikaona ni hii njia inaweza ikasaidia na inasaidia. Nimeona niwapatie njia ambayo itasaidia katika kupambana na hii tabia. Njia yenyewe ni unajiuliza swali dogo tu fupi. Je, hiki kitu ninachotaka kukifanya naweza kukifanya ndani ya dakika 5? Yaani hapo sasa unajiuliza, naweza nikafanya ndani ya dakika 5 hiki kitu? Kama ni kwenda sehemu au kupiga simu kwa mtu wako au ni homework ndani ya dakika 5. Hapa una trick ubongo wako, una utrick. Kisaikolojia unasema hapo una trick, una utrick ubongo wako. Sawa? Unaweza kuona dakika 5 kama ni ndogo, lakini kwa ambao wanafanya meditation wataungana na mimi. Meditation, wanaofanya meditation wataungana na mimi. Au mfano wewe ingia kwenye simu yako, ingia kwenye simu ya saa, afu weka timing, afu weka dakika 5. Ukishaweka dakika 5 ufumba macho, subiria mpaka ziishe. Utaona kama ulikuwa unasubiria masaa 5. Kwa hiyo dakika 5 ni nyingi. Kwa pale una utriki ubongo wako. Ndani ya dakika 5 unaweza nikafanya hiki kitu, unajiuliza. Automatic jibu hapo ni yes. Na pindi sasa faida yake, pindi utakapoanza kufanya kile kitu, ubongo wako hapo unaanza kuwa familia na hiko kitu. Umeona? Utakuwa unaenda hivyo yani. Unakifanya kile kitu. Kwa kama ni homework utaandika dakika 5 zile. Kwa ukifika kwenye dakika zile mwisho mwishoni kule utakuta tu yani akili yako na ubongo wako usha adapt, unaendelea. Unaendelea. Utaona ni kama magic fulani hivi. Lakini hapa ni falsafa tu inatumika, una trick tu ubongo wako. Unajiuliza ndani ya dakika 5 sinaweza nikaongea naye yule bwana. Umeona? Unajitrick, automatic jibu yes. Ukienda ukianza tu mazungumzo tayari umemaliza, wewe una flow tu. Kuliko unajiuliza afu unasema nitaongea naye baadaye, nitamfuata baadaye. Jiulize, ndani ya dakika 5 naweza kumfuata yule jamaa kaongea naye. Sawa? Kwa hiyo ni njia hiyo ambayo ina faida kubwa, nilipenda tushare kwa pamoja kutoka kwa watu ambao wana saikolojia. Ni njia ambayo inaweza ikatatua. Kwa hiyo ningependa mjaribu, afu mshare comment zenu hapo tuone. Mimi naamini hii itawasaidia sababu ishanisaidia. Kwa hiyo ni njia hiyo ambayo nilipenda tushare kwa pamoja, ambayo na nimehisi inaweza ikatatua hiyo tatizo, tabia ya kupenda kuahirisha mambo.
Utakuta mtu kakaa pale anaangalia zake TV, anajua kabisa saa 10 ataenda kwa mtu fulani, ila anasema anaahirisha, nitaenda saa 1. Anajua kabisa ni muhimu kukutana naye, utakuta mtu tu anaahirisha. Sawa, lakini kama ukitumia njia hii, kitu kiko kuface cha umuhimu, ukijiuliza tu, ukianza kufanya, sababu pale una trick na kawaida ya ubongo huwa ni una adapt. Ukitia ndani ya condition una flow. Basi kama umehisi video imekusaidia na ni msaada kwako, usisite kubonyeza like hapo, pia ukasubscribe, kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video zetu kila tutakapozitoa. Asanteni.